أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، عباد الله، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها المؤمنون عباد الله، نواصل موضوعنا في بيان فضل الدعاء، فضل البكاء من خشية الله. Tukiendeleza maudhui yetu ya kuonesha fadhila ya mja kulia na ubora wake anapotaja Allah subhanahu wa ta'ala. Ayuha almu'minuna ibadallah, hakika hii mioyo yetu tulionayo ni viungo ambavyo ni muhimu, wi'aun mubaraka. Lau tutakuwa ni wenye kuiangalia mara kwa mara na kuichunguza muda baada ya muda mwingine, ili tuweze kuirekebisha na kuisuluhisha na kunyosha hadhihi alqulub hatta takuna qabila lilkhushu'i watadharru'i lillahi subhanahu wa ta'ala, mpaka mioyo hiyo iweze iwe ni yenye kukubali kunyenyekea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ayuha almu'minuna ibadallah, yaqulu subhanahu wa ta'ala: wa idha sami'u ma unzila ila ar-rasul tara a'yunahum tafidhu min ad-dam'i mimma 'arafu min al-haqq yaquluna rabbana amanna faktubna ma'a ash-shahidin.
Wama lana la nu'minu billah wama jaana min alhaq wa natma'u an yudkhilana rabbuna ma'a alqawmi as-salihin. Faathabahum Allahu bima qalu jannatin tajri min tahtiha al-anhar khalidina fiha wa dhalika jazaa'u al-muhsinin. Qala al-Imam al-Qurtubi rahimahullah: wa hadhihi ahwalu al-ulama, yabkuna wala yas'akun wa yas'aluna wala yasihun wa yatahazanuna wala yatamawatun. Ayuha almu'minuna ibadallah, Allah jalla jalaluhu ndani ya Qur'an akielezea na kubainisha hali ya waumini al-khullas, namna walivyokuwa wanaposikia maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Yaqulu jalla jalaluhu, Allah asema ndani ya Qur'an, wa idha sami'u ma unzila ila ar-rasul, wanaposikia ayat ambazo alizoteremshiwa Mtume alayhi salatu wassalam, utaona macho yao, tara a'yunahum tafidhu min ad-dam', unaona macho yao yanatiririka machozi, min ad-dam'i mimma arafu min al-haq, kutokamana na ile haki ya Allah subhanahu wa ta'ala waliotajiwa, waliosomewa kupitia maneno ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Kisha baada ya kilio hicho na baada ya khudu'i na tadharru'in na tadhallulin ma'a Allah, yaquluna rabbana, husema wakimwambia Mola wao, ya Allah, rabbana amanna faktubna ma'a shahidin. Ya Allah, ewe Mola wetu, hakika tumeamini, tuandikie tuwe pamoja ma'a shahidin. Wama lana la nu'minu billah wama ja'ana min alhaq wa natma'u an yudkhilana rabbuna ma'a alqaumi salihin. Kwa nini tusiamini yale ambayo aliyotuteremshia Allah subhanahu wa ta'ala? Kwa nini tusimwamini Allah na yale aliyotuteremshia miongoni mwa haki, ilhali sisi tuna matumaini na tamaa, tuna tamaa ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala atuingize, atujailie tuwe miongoni mwa wale as-salihun. Ayuha almu'minun, baada ya hapo Allah subhanahu wa ta'ala yaqul faathabahum Allahu bima qalu, Allah amewalipa kwa yale walioyasema. Fi hina qawlihim rabbana amanna faktubna ma'a ash-shahidin wama lana la nu'minu billah wa natma'u an yudkhilana rabbuna ma'a alqawmi as-salihin faathabahum Allahu bima qalu. Allah tabaraka wa taala akawalipa kwa maneno walioyasema. Madha athabahum Allah? Jannat, laysat janna bal jannat. Allah akawalipa mabustani ya peponi, jannat tajri min tahtiha al-anhar khalidina fiha, watakaa humo milele. Wadhalika jazau almuhsinin. Hayo ndiyo malipo ya waliowema, waliotenda wema kwa kumwamini Mola wao na kutabikisha wema bil a'mali as-saliha. Asema al-allama al-Imam al-Qurtubi rahimahullah, na hii ndiyo hali, wa hadhihi ahwalu al-ulama, hii ndiyo hali ya wanazuoni, hii ndiyo hali ulama ar-rabbaniyun, wale wanaomcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hulia na wala hawaanguki, wala yasakun, la yasakun inda bukaihim, wayasaluna, na wanamuomba Allah tabaraka wa taala, wala yasihun, wala hawapigi kelele, wayatahazanun wala yatamawatun. Ayuha almu'minuna ibadallah, waqala jalla jalaluhu Subhanahu wa ta'ala akuonesha himma na fadhli albuka na fadla ya kulia kwa Allah Subhanahu wa ta'ala katika siyaqi ya maneno haya ya al-Imam Al-Qurtubi, asema kama qala Allah, Allahu nazzala ahsana alhadithi kitaban mutashabihan mathaniya taqsha'irru minhu juludu alladhina yakhshawna rabbahum thumma talinu juluduhum wa qulubuhum ila dhikrillah dhalika huda Allah, dhalika huda Allah yahdi bihi man yasha wa man yudlil Allah fama lahu min had. Aendelea al-Imam Al-Qurtubi asema rahimahullahu ta'ala, kama Allah alivyoelezea ndani ya Qur'an ya kwamba hakika Allah ameteremsha ahsan alhadith. Ahsan alhadith huwa kitabullah, maneno mazuri zaidi, hakuna mazuri kuliko maneno hayo. Allahu nazzala ahsan alhadithi, kitabu ambacho mathania zinafanana aya zake na ahkamu zake, mathania mutashabiha takshairu minhu juludu alladhina yakhshawna rabbahum, huwa inasisimka miili ya wale ambao wanaomcha Mola wao. Takshair. Leo wangapi katika jamii yetu, bal katika Waislamu, wanasoma Qur'an wala takshairu juluduhum, wala miili yao haisisimki wala nyoyo zao hazisisimki, lakini ukamkuta Muislamu huyu analia kilio cha ajabu, kisha anaongea maneno mabaya, maneno machafu kwa kufa mushrik. Jana alipokufa Mombasa Cement, naqulu hadha bilmunasaba, amefanya mengi mema na wallahi tulimuombea dua Allah ampe hidaya, lakin alhidaya biyadillah, innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha. Huwezi kumuongoza unayemtaka kwa yale aliyoyafanya mazuri mnaoyajua mliyoyashuhudia, lakin hadha arrajul mata ala shirki, mata ala kufri, amekufa ilhali ni mushrik, ni mulhid, abidu al-awthan. Lakin tasikia baadhi ya Waislamu wanalia machozi hawajaliapo inaposoma Qur'an, hawajaliapo mauidha ya Allah subhanahu wa ta'ala, wanalia. Na wengine hutamka maneno wakasema, nani atakayetuangalia? Anasitum Allah, anasina anna Allah hayyun la yamut. Tumesahau ya kwamba Allah Alhayyu Alqayyum huwa Arrazzaq, ndiye mwenye kuruzuku yoyote anayekufanyia khairi. Hii inakuwa ni jambo ambalo ni neema saqahu Allahu ilaik, kupitia bwana yule au kupitia mtu huyo. Usifungamanishe moyo wake, usifungamanishe moyo wako ewe Muislamu na fulanun wa allan, kwa sababu anakusaidia. Waumini ndiyo anapokufa mtu ambaye si Muislamu twafaa kusema inna lillah wa inna ilaihi rajiun, sote ni wa Allah, ni milki yake na kwake tutarejelea kwake subhanahu wa ta'ala. Lakini kusema Allahumma ighfir lah, Allahumma arhamhu, wapi wapi? Bal naqulu alayhi la'natullah, aqabahu Allah, zadahu Allah uquba. Mulhid, mushrik, kafir. Annaru yu'raduna 'alayha ghuduwan wa 'ashiya wa yawma taqumu as-sa'atu adkhilu ala fir'auna ashadda al-'adhab. Hii ndiyo hukumu ya Allah. Tuna ahkami, tunaamiliana na wasiokuwa Waislamu katika hali ya dunia, lakin idha matu ala al-kufr la natarahamu alayhi wala nad'u lahum birrahma, wala haifai Muislamu kusema ya kwamba lala pumzika kwa salama. Hakuna salama, salama ni ya wale waumini.
Alladhina amanu wa amilu salihat, alladhina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi dhikrillah. Yuthabbitu Allah, yuthabbitu Allah man? Alladhina amanu bilqawli thabit fi lhayati dunya wa fi lakhirah. Amma alkafir, amma almushrik, khalas, Allah amemlipa kwa yale aliyomlipa kwa kheri alizozifanya hapa ulimwenguni. Ama inda Allah subhanahu wa ta'ala fahuwa arrahmanu arrahim, arrahim subhanahu wa ta'ala. Ibadallah, almu'min yakshairu qalbah, moyo wake unasisimka, moyo wake unapatwa na hofu, moyo wake unakuwa ni chimbuko la kunyenyekea. Ndiyo sababu macho nayo pia hutoa machozi. Macho ikiwa moyo umekauka, moyo umekuwa qasat au qasiya, kama qala jalla jalaluhu, thumma qasat qulubuhum min ba'di dhalika fahiya kalhijarati au ashaddu qaswa. Huwezi kunyenyekea, huwezi kuwa na huzuni, huwezi kulia inda samai kitabillahi azza wa jalla. Qala ta'ala, Allahu nazzala ahsana alhadithi kitaban mutashabiha mathaniya taqsha'iru minhu juludu man? Juludu alladhina yakhshawna rabbahum, wale ambao wanaomcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Thumma talinu juluduhum, kisha ukalainika ngozi zao, wa qulubuhum, na mioyo yao, ila dhikrillah. Huo ndio uongofu. Dhalika huda Allah yahdi bihi man yasha wa man yudlil Allahu fama lahu min had. Ayuha almu'minuna ibadallah, qala Shaykh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah, lakin al-ahwal allati kanat fi as-sahaba, lakini hali ambazo walizokuwa nazo masahaba, hiya almadhkura fi alquran, niyo hali iliyotajwa ndani ya Qur'ani. Ni hali gani? Taqshairu qulubuhum, taqshairu, husisimka nyoyo zao, miili yao na macho yao hudondokwa na machozi. Wajilat qulubuhum wa idha tuliyat alayhim ayatuhu zadatuhum imana wa ala rabbihim yatawakkalun. Asema wahiya wajalul qulub, ni nyoyo kuingiwa na khauf, wa dumuu alain, na macho kudondokwa na machozi, waqshi'rari aljulud, na kusisimka kwa ngozi. Maneno haya ameyataja Al-Allama Ibn Taymiyyah katika Majmu'i al-Fatawa. Wama ajmala ma qalahu Ibn Kathir rahimahullah inda qawlihi taqsha'irru minhu juludu alladhina yakhshawna rabbahum ila akhir al-ayat. Asema Ibn Kathir, ay hadhihi sifatu al-abrar, ja'alani Allah wa iyyakum minhum. Hii ndiyo sifa ya watu wema, hii ndiyo sifa ya wacha Mungu. Inda samai kalami al-jabbar, wakisikia maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, al-Muhaiminu al-Azizu al-Ghaffar, wanaposikiliza kulingana na ufahamu wanaofahamu, min alwa'di walwa'id, kutokamana na yale Allah Subhanahu wa Ta'ala mema aliyowaandalia wenye kufanya mema, na waidi na adhab aliyowawekea wale wanaofanya maovu. Watakhwifi watahdid, na kutiwa khofu na tahdid. Takshairu minhu juluduhum min alkhashyati walkhawf, miili yao sisimka kutokamana na khashya na khaufu. Thumma talinu juluduhum wa qulubuhum ila dhikrillah, kisha mioyo yao hulainika na ngozi zao. Kwa nini? Lima yarjuna wa yuammilun, kwa yale wanaotarajia, min rahmatihi wa lutfihi subhanahu wa ta'ala. Fahum mukhalifuna lighairihim min alfujari min wujuhin, waumini alabrar wanakuwa tofauti na watu wengine katika watu waovu kutokamana na sura zifuatazo. Wajhi ya kwanza, mu'min attaqi ambaye min alabrar Allah aliyowasifu ndani ya Qur'an, anna samaa haula min tilawati alayat Wasamai ulaika an-naghamati min al-abyat na aswati alqainiyat, kwamba hawa waumini wao wanasikiliza maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wanafurahi, wanaenjoy, wanapata utulivu wanaposikiliza maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini watu waovu ambao baadhi ya Waislamu wana sifa kama hii, wao furaha yao ni pale wanaposikiliza nyimbo na mziki na sauti za vitu ambavyo vimeharamishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Leo hebu tujiulize, au kila mmoja ajiulize, je, unapoisikia Qur'ani wasikia raha? Unapoisikiliza Qur'ani inasoma, wafeel vipi ndani ya moyo wako? Na wengine wanaposikiliza nyimbo, huenda pengine mtu aya moja mbili zikisoma ashachoka. Hebu zima hiyo bana, zima bana, kwani tuko katika hafla ya madrasa? Allahu musta'an. Lakini kama ni mziki, ni nyimbo, anaweza kusikiliza masaa 24 wala hachoki. Limadha? Lianna alquluba usiba bida'in, nyoyo zimekumbwa na maradhi mabaya. Wallahu almusta'an. Mzika ni haram ala ayati hal na kwa lugha yoyote, lakini wewe unapokuwa na stress ukawa wewe kitu kinachokufurahisha ni nyimbo, lakini mu'min aliye na iman rasikh huwa yataladhadhu bikitabillahi subhanahu wa ta'ala. Sifa ya pili au wajhu ya pili iliyotofautisha watu wema na watu waovu, annahum idha tuliyat alaihim ayatu rrahman, wakisomewa aya za Allah, kharru sujadan wa bukia, huanguka chini wakawa wanalia kwa Mwenyezi Mungu na huku wanasujudu, wa khashyatan wa raja, na wana khashya na kutarajia Allah, wa mahabbatan wa fahmin wa ilm, na mapenzi kwa maneno ya Allah, na huku wanazingatia wanafahamu. Wema waliotanguliwa alikuwa mmoja anaweza kusimama katika qiyamul layl anakariri aya moja hatta tusbiha au yusbiha alfajr wa huwa yabki min shiddati alkhushu'i walkhudu'i waltadhallul. Aya moja yaqra aya fi layla fi qiyam al-layl yukarriru hadhihi al-aya hatta tulu' al-fajr, na huku analia na huku anatokwa na machozi. Je, hamkusikilia hadithi ya Ibn Mas'ud alivyomwambia Mtume alayhi salatu wassalam? Mtume amwambia iqra alayya alquran, nisomee Quran. Qala lah aqra'uhu alayka wa alayka unzil, nikusomee Qurani na wewe ndiye uliyeteremshiwa Quran. Qala inni uhibbu an asma'ahu min ghairi, mimi napenda kuisikia kwa mtu mwingine. Akamsomea aya za Quran hatta balagha ila qawlihi ta'ala fakayfa idha ji'na min kulli ummatin bishahid wa ji'na bika ala haula'i shahida. Itakuwaje siku hiyo kila umma akija shahidi wao na wewe Mtume alayhi salatu wassalam ukaletwa ni shahidi wa umma. Lahu adhar, ina athar kubwa katika mioyo ya wale ambao ni waumini. As'al Allah an yaj'alani wa iyyakum minhum. Aqulu qawli hadha wa astaghfiru Allah li wa lakum. Alhamdulillah ala ihsani, الشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشانه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، وصلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه وإخوانه. أيها المؤمنون عباد الله, miongoni mwa sifa inayotofautisha waumini wacha Mungu na watu waovu katika uhayati wao kwamba al-abriya wal-abrar wal-mu'minun al-khullas idha tuliyat alayhim ayatu ar-rahman, wakisomewa aya za Allah subhanahu wa ta'ala wao hulia.
Na kunyenyekea, biadabin wa khashyatin wa raja wa mahabba wa fahmin wa ilm, kama qala subhanahu wa ta'ala, kama alivyosema Allah, innamal mu'minun, innama adatu hasrin, innamal mu'minun, hakika waumini wa kisawasawa walio na imani iliyokamilika ni wapi? Alladhina idha dhukira Allah wajilat qulubuhum, ni wale ambao wakikumbushwa Allah, akitajwa Allah mbele yao, wakisomewa Qur'an, wakitajiwa maneno ya Allah, madha wajilat qulubuhum, mioyo yao ingiwa na khauf. Wa idha tuliyat alaihim ayatuhu, wakisomewa aya za Qur'an, zadatuhum imana, imani inazidi, imani inaongezeka. Na hii ndiyo aqida sahiha, hii ndiyo aqida ya Muislam, amini ya kwamba al-imanu yazidu wa yanqus, imani inazidi na imani hupungua. Inazidi kwa taa, inazidi kwa kufanya khairi, inazidi kwa kusoma Qur'an. Ndio ukamwona mtu akawa yatoka machozi. Kwa nini? Kwa sababu ya ziyadatul iman. Asomewa suratul Fatiha, wallah suratul Fatiha peke yake akashindwa kuikamilisha bikathrati albuka. Anakumbuka maneno ya Allah, anakumbuka majina ya Allah, anakumbuka sifa za Allah, anakumbuka siku ya kusimamishwa mbele ya Allah, Malik Yaumiddin, iyyaka na'bud wa iyyaka nasta'in, ihdina as-sirata al-mustaqim. Sirat, as-sirat alladhi wudi'a ala matni jahannam, sirat iliyowekwa kwenye njia ya moto wa jahannam. Wa in minkum illa wariduha kana ala rabbika hatman maqdiya thumma nunajji alladhina ittaqaw wa nadharu adh-dhalimin fiha jithiya. Labud almu'min ahisi uzito wa hadha al-yawm al-azim, al-yawm al-bahij, akisikiliza maneno ya Allah, al-qari'ah mal-qari'ah, al-qari'ah mal-qari'ah, li'annaha taqra' al-qulub bil-faz', inagonga moyo kwa mshtuko, kwa uzito wa siku hiyo. Yawma yakunu an-nasu kalfarashi al-mabthuth. Limadha al-qulub la tabki? Limadha al-uyun la tadma'? Kwa nini nyoyo zisiwe na huzuni na hofu? Kwa nini macho yasitokwe na machozi? Na hii haya ndiyo maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fahaulai almu'minun, wanaposomewa maneno ya Allah, zadatuhum imana, imani inakuwa, wa ala rabbihim yatawakkalun, alladhina yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiqun ulaika humul mu'minuna haqqan lahum darajatun inda rabbihim wa maghfiratun wa rizqun karim. Wale ambao wanasimamisha sala, wanatoa yale Allah aliyowaruzukia, hao ndio waumini kisawasawa, wanazo darajat, manazil ulya katika janna ya Allah subhanahu wa ta'ala, na msamaha na rizqun karim. Waqala subhanahu wa ta'ala, akiwaelezea hali ya waumini Al-Allama Ibn Kathir rahimahullah, walladhina idha dhukiru biayati rabbihim lam yakhirru alayha summan wa umyana. Katika sifa na sima ya ahli al-iman ni wale ambao wanapoisikiliza Qur'an, ay lam yakunu inda samaiha, hawawi wanapoisikia Qur'ani mutashaghilin, wanajishughulisha kana kwamba hawaisikii maneno ya Allah, lahina anha, wanafanya mambo ya kipuuzi, bal musighina ilaiha fahimin basirina bimaaniha, wanazingatia na wanajitahidi kuelewa maneno ya Allah. Falihadha innama ya'lamuna wa ya'maluna biha, wanapofahamu wanaitendea kazi.
Wayasjuduna indaha, wanasujudu zinaposoma aya za Allah, an basiratin la an jahlin wa mutaba'atin lighairihim, si kwa sababu ya ujinga au kwamba fulani amemwona fulani yualia naye anataka kulia. Hapana, analia kwa sababu anaelewa uzito wa maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa nini nyoyo zetu zimekuwa nzito? Kwa nini hatuwi na khushu'i tunaposikiliza maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala? Si wanaume wala si wanawake, bali waweza sikia mtu anasikiliza bendi, anasikiliza tarab, anasikiliza sijui bongo flavor, anasikiliza nyimbo za Kisomali au nyimbo za Kiarabu au za Kihindi, huku analia, ah, nanikumbusha wakati wangu. La haula wala quwwata illa billah. Anatazama sinema, wallahi sinema za Kihindi, ukamwona mtu yutoka machozi. Kwa nini? Kwa sababu kile kipindi kimemuathiri katika damu yake. Lakini la yataathar bisamai alquran. Hii Quran, Allah subhanahu wa ta'ala asema, law anzalna hadha alqur'ana ala jabalin, jabal, jabal, mlima, mawe ambao magumu, lau tungeliteremshia Qur'ani juu ya milima hii ingefanya nini? La raaitahu khashi'an mutasaddian min khashyati llah. Sasa mioyo yetu imekuwa migumu hata kuliko milima, wallahu almusta'an. Ilhali milima hii hufika wakati ikapasuka, kukatiririka maji, mito ikatembea. Thumma qasat qulubuhum min ba'di dhalika fahiya kalhijarati au ashad qaswa wa inna min alhijara, kati ya mawe, lama yatafajjaru minhu alanhar, maji ikawa yanatembea, mito inatembea kwenye mawe, pamoja na kaswa na ugumu wa mawe yale. Wa inna minha lama yashaqqaqu fayakhruju minhu alma wa inna minha lama yahbitu min khashyati llah. Hii ndiyo hali ya Qur'an, hii ndiyo hali ya Qur'an inapokuwa katika moyo unaoathirika na maneno ya Allah, moyo laini, moyo mutmainna, moyo ambayo kwamba ni tawwab munib ila Rahman. Lakini mioyo ambayo kwamba la haula lana wala quwwata, hatuna hila wala quwwa illa Allah wahdah, mioyo migumu, mioyo imeharibika, ndio ikawa imejaa chuki, imejaa hasad, imejaa ghilza, imejaa maradhi, amradh yanahitaji mioyo hii kutibiwa na kufanyiwa mualaja. Namwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajalie mioyo yetu iwe ni mioyo ambayo ni laini, mioyo iliyo na rutuba, mioyo inayoathirika inaposikiliza maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allahumma altufina fi madratil maqadir wa hawwin alaina kulla asir innaka ala kulli shay'in qadir. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Wa salli allahumma ala abdika wa rasulika Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ikhwatul kiram, kabla sijashuka katika mimbar, kuna jambo moja fupi kabisa la khairi ambalo tunataka kulifanya. Kwa hivyo nimeonelea hapa ndipo mahali munasib kwenye mimbar. Kuna msikiti ambao ni mdogo maeneo ya Magongo, msikiti mdogo maeneo ya Magongo. Nyuma ya msikiti kuna nyumba ambayo nyumba ile mwenyewe anaiuza kwa milioni 2. Hivi sasa alhamdulillah tumepata 300,000, na wenye nyumba wametupa muda wa wiki 2, kwa sababu kuna watu tayari wataka kununua, wako na pesa keshi kwa mambo yao mengine. Twatamani tuinunue ili tupanue msikiti ule kutokamana na haja ya ndugu zetu Waislamu. Kutakuwa na flyers zinatolewa nje ambazo zimebeba account na paybill number, kila kitu. Kuna kadi tuko nazo pia. Yoyote ambaye yuko tayari pia kwenda kuinunua ile tuane na sisi, tutaweza kumpeleka, na chochote tutakachokifanya tukifanya kwa ajili ya Mwenyezi Mungu ili tukapate malipo inda Allah subhanahu wa ta'ala. Fa innahu.